CCM oye! Mnyangara safi!
Purchase your track today.
Nani kama mama e? Heshima kwa mama e, kwa makubwa nayofanya e, tunayaona e.
Ndugu wana Mnyangara wenzangu, ndugu wana Mipingo wenzangu, leo tumekuja hapa na mgombea ubunge wa jimbo la Mchinga, mama yetu Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete. Tumemleta kwenu kwa mara nyingine. Kazi alizozifanya zinajieleza, sisi wala hatuna kazi ya kusimulia. Mambo mengi yaliyofanyika mnayajua, mnafahamu Mnyangara ya miaka 5 iliyopita na Mnyangara ya sasa. Uongo kweli? Mnafahamu mambo gani yamefanyika baada ya Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete kuwa mbunge kwenye jimbo la Mchinga hapa Mnyangara. Nyinyi mna ushuhuda tena mkubwa. Mnyangara hoye! Tukianza kusimama hapa kwanza kuyasimulia tutakuwa tunapoteza muda tu.
Yani mitano tena mama kashaipata, shule yenye ubora ameijenga ule mama mitano tena pia tunakupa.
Sasa nasikia kuna mtu anautaka udiwani kata hii, anataka kupambana na Musa. Sisi hatuna ugomvi, wana CCM hatuna ugomvi na mtu. Sisi hatuna ugomvi na chama chochote cha siasa. Kwanza ni haki yao, vyama vimesajiliwa kwa mujibu wa katiba. Sisi ugomvi wetu ni matatizo yetu, ni shida zetu. Tunataka kupambana na shida zetu, ndio ugomvi wetu. Kwa hivyo mgomvi nambari 1 wa Musa akiapishwa ni changamoto za maendeleo, huduma za jamii katika kata yetu ya Mipingo. Hatuna ugomvi na mtu sisi. Mama, tutakulinda mpaka siku ya mwisho, kura zako tunazo.
Sisi wanao tunakupenda mama, tunakuheshimu.
Ndugu zangu wana Mnyangara, mimi naenda kuwa daraja, naenda kuwa daraja, na mtambue kabisa kwamba mimi ni kiunganishi baina yenu, lakini pia na serikali, hususani kwenye ngazi ya halmashauri, lakini kwa kushirikiana na mbunge wetu yule pale Mama Salma Rashid Kikwete. Ndugu zangu wana Mnyangara, jamani, niwaambie kitu. Samia maana yake ni nini? Ni mtu aliyeinuliwa. Ameinuliwa kwa lengo lipi? Ameinuliwa katika kutatua shida mbalimbali. Na Mama Samia huyu tunayemuona ni kweli anasadifu katika sekta mbalimbali, sekta za elimu, sekta za kilimo. Leo hii watu wa Mipingo ni mashuhuda kwenye sekta ya kilimo, katubeba kweli kweli. Leo hii ukiulizia mbolea haununui dukani, unapewa bure. Nani kama Dr. Samia? Hakuna. Hajainuliwa, ameinuliwa. Tumepata ni tunu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna aliyekuwa anamfikiria Rais Samia kuwa rais wa nchi hii, lakini ni Mungu mwenyewe kwa mipango yake.
Ni kweli.
Jina la Salma Rashid Kikwete, jina la Salma kwenye lugha ya Kiarabu hili lina maana ni mtu mwenye moyo safi. Mtu mwenye moyo safi. Je, Mama Salma Rashid Kikwete katika jimbo letu la Mchinga amewasaidia watu wangapi? Sote sisi Mama Salma Rashid Kikwete ametusaidia. Mashuhuda tupo wengi, ametugusa bila kujali itikadi zetu za kidini, tena hata siasa hizi ambazo tunasema tuna vyama vya upinzani. Mama Salma Rashid Kikwete amekuwa bega kwa bega usiku na mchana. Mimi ni shuhuda mmojawapo. Nikimpigia simu mama huyu muda wote anapokea. Tunataka viongozi anayefikika. Tukisema kwamba Mama Salma Rashid Kikwete, hatujiulizi tunafikaje. Mimi najua jinsi ya kufika. Naombeni sana tumpe kura nyingi za kutosha Mama Salma Rashid Kikwete aje kutuvusha wanamchinga kwa mara nyingine tena. Nataka niwaambie jina la Musa. Hili jina jamani lina mambo mengi lakini ni mazuri. Jina la Musa pia ni lina asili ya Kiarabu. Sawa, lakini kwenye dini zote Musa lina maana kuwa nzuri. Musa, wanasema Musa ni mwaminifu, Mkweli, jasiri, eh? Sio hivyo? Lakini Musa ni mvushaji katika shida za watu mbalimbali. Aliwakomboa wana wa Israeli, sio hivyo? Ndio. Musa mimi niliyesimama hapa nataka kuwakomboa wana wa Mipingo.
Hatuogopi Chauma, hatuogopi Chadema, sehemu wako mavu ndio maana tunapenya. Rais, wabunge, wa diwani wanatoka CCM. Tunaanza na mbunge, wote tumemuona kwenye utawala wake.
Nataka niwaambie ndugu zangu, sumu haionjwi. Tunahitaji mgombea ambaye anatoka kwenye chama kinachofahamika ndani ya nchi na dunia, chama ambacho kinafanya mambo yake katika utaratibu, na hakuna chama kingine Tanzania zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zetu wagombea wao wanaokotana tu chochoroni, wewe twende ukachukue fomu, shughuli imekwisha. Itatupa shida ndugu zangu.
Shule za msingi, sekondari, umeme ndo huo, maji safi hospitali, Mama Salma chaguo.
Mchinga ya leo na Mnyangara ya leo hakuna kitu kinachoitwa longolongo. Tukishaona hapa kuna tatizo, tunaingia kazini na migogoro inaondoka, kama ilivyokuwa baina ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Kwa asilimia kubwa hakuna tena migogoro. Ufunguzi wa barabara mpya ya Mnyangara Tendaguru kilomita 70 kwa kiwango cha changarawe pamoja na ujenzi wa madaraja 10. Madaraja mangapi? Tunataka tujenge hiyo barabara ili iwe rahisi kutoa mazao yetu kutoka kwenye mashamba kuyapeleka kwenye maeneo husika, hatimaye wale wanaokuja kununua waje kununua kwenye sehemu inayofikika. Hapo vipi? Sasa hivi umeme kila kona, simeonyesha? Mawasiliano kila kona, maji kila kona, barabara hii kila kona. Ninawashukuru wana Mnyangara, endeleeni kuchapa kazi, maendeleo makubwa yanakuja. Maendeleo makubwa yanafanya nini? Yanakuja. 29 mwezi wa 10 2025, kura za ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kura za ndio kwa Mheshimiwa diwani wetu Musa Mkulile, kura zote za ndio kwa Salma Rashid Kikwete.